Karibu kwenye biashara, mtazamaji. Mradi wa kilimo wa Galana Kulalu umepigwa jeki baada ya kampuni moja ya Marekani kuwekeza shilingi bilioni 1 huo wa serikali.
Kampuni ya Selu inatarajiwa kuanza shughuli zake hivi karibuni katika ardhi hiyo ya ekari 20,000.
Afisa mkuu wa kampuni hiyo Nicholas Ambanya amesema kuwa kampuni teknolojia ya kisasa kuimarisha uzalishaji chakula katika shamba hilo.
Uliotarajiwa kwa suluhu la uhaba wa chakula nchini umekabiliwa na changamoto katika muda wa miaka 10 na kuathiri uzalishaji. Mpango huo wa ekari milioni 1 ruwaza ya mwaka wa 2030 uko katika kaunti ya Tana River na Kilifi. Mradi huo ulipigwa jeki huku kampuni ya Marekani ya Selu ikitia saini mkataba 117.
We look forward to investing $80 million in the first 3 years of this project. That will see us cover an investment over 20,000 acres of land. And then from there, we'll approximately $800 million and in a period of 7 years, in addition to 3 years, that's total of 10, to commercialize a whole 200,000 acres of land.
Kampuni ya Selu Nicholas Ambanya amesema kuwa kampuni hiyo iko katika awamu ya mwisho ya kuidhinishwa na serikali ili kuanza shughuli zake, huku ikitarajiwa kujumuisha shilingi bilioni 10.6 katika kipande cha ardhi cha ekari 20,000 kwa muda wa miaka 3. Ambanya aliongeza kuwa kampuni hiyo itaitumia shilingi milioni 1.7 Galana itakayotumika kusafirisha mazao kutoka shamba hilo.
Mainly is irrigation, of course, plus the rest of support infrastructure, equipment, machinery, roads, housing, but mainly in
Lorin Chepchirchir, Darubini Wikendi.
Naam, tulikuwa tunaangalia mradi wa Galana runinga yetu ya upande huu, lakini mbali na hayo ni kwamba Kenya inaunga mkono kuratibishwa kwa sera za kudhibiti wadudu waharibifu katika kanda ya upembe wa Afrika ili kudhibiti wadudu hao wanaovuka ndege aina ya kwele wanaita na viwavi vile vile.
Na mkurugenzi wa shirika la kudhibiti nzige Moses Mwesigwa sasa hakuna nzige, ipo haja ya kubuni na kuimarisha uwezo hasa katika kaunti zinazopatana pakana na mataifa jirani.
Mnamo mwaka 2029 na mwaka 2020, makundi ya nzige yalivuka kutoka Ethiopia na Somalia hadi nchini Kenya na kuvamia mashamba nane. Ili kuepusha kurejea kwa hali kama hiyo nchini, wanachama wa shirika la IGAD zinazojumuisha Kenya, Ethiopia, Djibouti, Somalia, Sudan, Uganda na Eritrea zimeamua kuratibisha sera zilizoainishwa ili kuimarisha hatua za kuzuia uvamizi na kuboresha mbinu za kukabiliana waharibifu wanaovuka mipaka.
How prepared are we to address these challenges? And I think that is something that we have to focus on to build our capacities as member countries and regional organizations so that we are able to respond in time to some of these challenges, the upsurges and invasions of these migratory pests.
Transport pests do not have borders, they cross the border. But regulations and policies have borders. So what we need is to member states encourage, promote this collaboration so they can share knowledge, they can share information, they can share data, and then they can also share the resources that they have.
Kudhibiti nzige lilitoa wito wa kuratibishwa kwa teknolojia bunifu kama vile droni, mifumo ya kuchunguza satellite dijitali vya kukusanya takwimu katika uchunguzi na udhibiti wa wadudu waharibifu wanaovuka mipaka.
Once you do early warning and early action, then you avoid of these chemicals in other countries of invasion. Because in early action, for example, in Somalia, we are using biopesticides. Biopesticides are friendly. They have no serious environmental impacts on both. So that is why such interventions are very important.